Na sisi tuna nyoyo za kuwaona wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad, nyoyo zinafunguka.
Nimekumbuka kama jana sana. Na wasia wangu mwingine, kama nilisema jana kule Maulidini, tuwasome maswahaba wa Mtume peke darasa hizo kitabu Khulafai Rashidin, Abubakar na wengineo, tuwasoma tuwajue, fahamu. Na vile vile tuwasomeshe watoto wetu wajue Ahli Baiti Rasul, kama ulivyosema wewe, Ahli Baiti Rasulillah, si wewe peke yao, nao pia waweze. Kama jana sema vitu viwili, mafahamu. Kuna watu wao wapenda maswahaba lakini hawapendi kizazi cha Mtume au nasla ya Mtume au kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimeona raha ile, umeelewa bwana? Lakini masharifu hawataki. Wajua masharifu ni aina mbili. Kuna sharifu jina Habibi, Sharifu Firdausi, Sharifu Mahini, Sharifu Matongo, Sharifu hii, sharifu hii hapa ya hawa ni majina, sijui umeelewa. Sio kaona ndio labda sharifu ni kizazi cha Mtume. Sisi istilahi ya huku tumezoea sharifu maanake ni kizazi cha Mtume au mjukuu wa Mtume au dhuria ya Mtume, lakini sasa umetokea na wengine huita sharifu, lakini sio sharifu kizazi, sharifu jina, maana kwa lile alifanyalo ni kubwa, basi aitwa sharifu. Maanake sharifu kwa lugha ya Kiarabu maana yake mtu mtukufu, ndio maana sharifu kilugha, lugha kilugha sharifu hadha amrun sharif, pia hii ni jambo tukufu. Tafsiri ya sharif ni mtu mtukufu, ndio maana yake mtukufu. Lakini ikazoewa sharifu ni kizazi cha Mtume Muhammad wale huko wa kwetu sisi. Kule wengine kule wapi pande za Tarimu wanaita Habib, Habib Omar, Habib Said, Habib, wana istilahi zao. Kwa hivyo pia tunataka tusomeshe vitu kama hizi, tusomeshe ashabi Rasulillah. Kama nilivyozungumza jana, leo mtoto kama huyu ajua, amjua nani yule mcheza mpira mkubwa Ronaldo, anajua, najua amezaliwa wapi, najua na anavaa jezi gani, anajua mshahara wake naujua, nyumba yake naijua. Lakini ukimuuliza tena Abubakar Siddiq, ona ala alasaf shadid. Muulize yule Salamu, muulize bana, nani atakwambia sasa? Amita Bachchan muulize, atakwambia sasa. Unafahamu? Atakwambia ni ekta mkubwa sijui nini, atakueleza. Lakini mwambie, niambie nani Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, hajui. Asa huzuni kubwa hii tulionayo ndani ya madarasa madaris yetu. Kwa hivyo tuwe na mambo ya kuwasoma watukufu wetu wa nyuma. Hatuwezi kufaulu bila kufaulu watu wa nyuma. Tuwasome watu wa nyuma tuwajue, pia tuwasomeshe kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naye Mtume akahusia katika dawa yake na tablighi yake, akamwambia Mtume, mimi sitaki ujira kwa hii kazi niifanyao, ila mwapende jamaa zangu. Si Qurani hiyo? Qurani inasema la asalukum ajra illa almawaddata fil qurba, siwaombi ujira kwa hii kazi aliyonipa Mungu kwamba munipa mimi ujira. Ujira wangu muwapende jamaa zangu. Fahamu? Kuna watu hawapendi kuwaona kizazi cha Mtume kabisa, wako watu hao na mashehe wao na ni ulamai wao, lakini hawapendi. Na kuna watu ambao kwamba hawapendi maswahaba nao ni ulamao. Ndio hivyo kwamba akhlaki zimepotea, unaona, maadili yamepotea, hakuna maadili. Pamoja na elimu yake, tumezungumza hapa elimu, lakini Mbona wamepotea kina Ibilisi, wamepotea, wamekosa nini? Maadili, tabia, pamoja na elimu zao walizonazo. Tumefahamana vizuri eh? Kwa hivyo nausia katika madarasa yako ujaribu pia vitu viwili hivi zikuzwe pamoja na zote, usome fiqh nini na hausa zote someni, lakini na zetu hizi ili tuwakuze na mahaba kwa sababu za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.